Kuanzia Machi mwaka huu mimi nilianza mbio za kukutana na wadau. Tumeshakutana na sekta zote, tumeshaongea mambo mengi, yapo tuliyokubaliana, yapo ambayo hatukukubaliana, lakini angalau tumekaa kuongea. Leo nimepata heshima kubwa sana, heshima ambayo sijawahi kuipata maishani kwangu, kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mgeni rasmi. Kwa hiyo leo sijaja kama waziri wa maliasili na utalii, nimekuja kama mwakilishi wa Waziri Mkuu. Nimekuja kama mwakilishi wa Waziri Mkuu kufuatia barua yenu ambayo mlimuomba Waziri Mkuu awe mgeni rasmi. Naye alitamani sana kuwa na nyinyi siku ya leo, lakini kutokana na kubanwa na majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa kuwa na nyinyi. Sasa nitakayoyasema hapa nimeagizwa na yeye, sio ya kwangu mimi, kwa sababu nimekuja kama mwakilishi, nimekuja kama messenger, na kazi ya messenger sikutoa huku na kupeleka. Niseme kwamba yote ambayo mmeongea nimeyasikia kwa uzuri kabisa, na katibu amenipa nakala ya risala yake yenye kurasa 13. Hii sio ya kwangu mimi, hii ni ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na nitamfikishia. Na mwenyekiti pia ameongezea kwa kuongea hoja 11 ambazo ziko kwenye karatasi hii. Kwa niaba yenu na kwa niaba ya mwenyekiti na kwa niaba ya TWEA nimezipokea, nazo nitazifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na nafurahi kwa sababu kuna haya makaratasi, kwa sababu sina muda wa kuongeza chumvi au kupunguza maneno. Nitazifikisha karatasi hizi kama nilivyozipokea. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amenipa karatasi ili niongee na nyinyi. Amenipa karatasi ili niongee na nyinyi, niwafikishie naye salamu zake kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu anawasalimia sana wote wadau wa TWEA. Anasema anafahamu uwepo wenu, alitamani awe na nyinyi, lakini kwa sababu moja au nyingine ameshindwa kuwa na nyinyi. Ila serikali kupitia yeye anafahamu uwepo wenu na anatambua thamani yenu katika mchango wa uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amenituma niwaambie kwamba anafahamu kwa mujibu wa taarifa alizopewa zuio lililotolewa tarehe 25 Mei mwaka 2006 na aliyokuwa waziri wa maliasili na utalii Profesa Magembe, nalo analifahamu. Lakini pia anasema anafahamu kwamba kuna wanyama walikamatwa na wakati zuio linatolewa wanyama hao walikuwa hawajasafirishwa kwenda nje. Lakini pia anafahamu kwamba serikali imeshalipa shilingi milioni 173 kama rejesho la tozo kwa watu wapatao 138.
Zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema serikali bado itaendelea kujadiliana na wadau wote katika sekta hii ya maliasili na utalii ili kuhakikisha kwamba tunapata suluhu yenye maslahi kwa wananchi, lakini pia yenye maslahi kwa taifa. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema anapenda kuwashukuru kwa ushirikiano na imani yenu kwa serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hizo ndizo salamu ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu amenituma niwaleteeni. Kwa kuwa mimi ni messenger, sitaweza kuongeza wala kupunguza. Nimechukua ya kwenu na mpelekea, na salamu zake nimewaletea.
Kimsingi tunaishukuru serikali, hususani waziri mkuu, kwa sababu wizara inafanya vitu bila kushirikisha wadau. Wanatunga sera, wanabadilisha sera bila kutuhusisha sisi wadau wa biashara yenyewe. Players wa hiyo biashara watuhusishi. Tuseme kimsingi wanatubagua. Watu watendaji wanakaa ofisini wanatunga tu vitu ambavyo sio workable. Yaani huwezi ni sera za biashara ambazo hazitekelezeki. Kwa hiyo wanatunga vitu, serikali inakosa mapato kwa sababu ya kutuhusisha wadau. Na hii ni kasoro kubwa kwenye utendaji wa serikali. Kwa hiyo hawa waathirika wote, wafanyabiashara wangu hawa wameathirika kwa sababu ya sera zisizo kuwa na mashiko, zisizo kuwa na uhalisia wa kibiashara, ndio zimetuleteleza mpaka hii biashara imesimamishwa tangu 2016. Watu wana viumbe wameshalipa leseni, wameshajenga mazizi, wameshatafuta oda. Kutafuta oda ni gharama, kutafuta oda za nje, nchi za nje, wanunuzi ni mazuma kubwa yako nje, wafanya biashara wakubwa wa Ulaya na Asia. Watu wameshapata oda, mtu amekwenda amekata, amelipa tozo za serikali, mwingine yuko polini. Ghafla mwezi wa tatu biashara imefunguliwa Januari, unasema biashara hakuna na ulichokamata usisafirishe, na serikali umeshachukua hela. Wamekaa miaka 6 tulivyopiga kelele, mwaka huu baada ya miaka yote hiyo watu wameshapata madhara, vitu vimeshaharibika, hasara zimeshakuwa nyingi, watu wana madeni benki, watu wanadaiwa na wateja wao nje. Taswira ya Tanzania imeshachafuka huko nje kwamba Tanzania sio nchi salama kwa kufanya biashara, kuwekeza pesa zako. Kwa hali hii ya maamuzi ambayo matamko ya kisiasa ambayo sio rafiki kwa biashara. Kwa hiyo hiyo hali imetuweka kwenye hali moja ya ajabu sana.
Kwa nini baada ya hapa mnataka kufanya?
Kimsingi tulitaka tamko la mkuu wa nchi, kimsingi kurudisha hii biashara, kwa sababu sababu zote zilizotolewa bungeni si za kweli. Si za kweli. Biashara ilikuwa inafanyika kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi na makubaliano ya CITES Secretariat kama katibu alivyosoma nani hotuba ulisikia. Kwa hiyo ni kwamba sijui nani, labda kuna wazungu hawataki sisi tusafirishe, ni ukoloni mambo leo tu unakuja nchini kwetu, kwa sababu kuna wazalishaji wa viumbe kama nilivyosema hapo ndani, kuna wazalishaji wa viumbe huko nje, sisi tukiwa tunasafirisha mizigo yao hawezi kuuza, sababu vitu wanavyozalisha kwenye mazizi kule kwao ni gharama kubwa sana kwa bei, alafu havina rangi, havina mvuto kwenye soko la dunia. Mali za bidhaa za Tanzania sisi viumbe vyetu vikienda kwenye masoko vinakuwa vinavutia wateja wengi sana. Kwa hiyo ni biashara ilikuwa inaingiza kipato kikubwa, lakini ndio hivyo tena.
Kwa baada ya mkutano huu nini mnatarajia kufanya?
Tunatarajia matamko, uamuzi wa waziri mkuu kwa kushirikiana na mkuu wa nchi au makamu wa rais, nafikiri ndio wana uamuzi. Lakini wizara kama wizara imeshindwa kuvaa viatu vyake kwa wafanya biashara hao.
Binafsi mimi ni mdau wa ukamataji wa viumbe pori. Nafikiri Kwa majibu yaliyotoka kwa waziri wa maliasili kwa niaba ya waziri mkuu hayakupendeza, kwani tulikuwa tumetegemea kusikia serikali ikitufungulia kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kwa manufaa ya sisi wenyewe pamoja na serikali. Binafsi nafikiri kuna wanyama waharibifu ambao nafikiri serikali inagharamika kuwaangamiza wanyama hawa ambao kwanza hawana hatia, na sisi tulikuwa tukitumia wanyama hawa kwa kuwasafirisha nje ya nchi, tunajiingizia kipato pamoja na serikali pia inapata kipato. Sasa binafsi ninaiomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan iangalie, kwa sababu mfano maeneo kama Singida watu wameshindwa kulima kabisa alizeti kwa sababu wanalima alizeti ndege wanashambulia. Maeneo mengine watu wanalima mahindi bila kulinda shambani. Ina maana mtu anakaa shambani asubuhi mpaka jioni kwa ajili ya kulinda ngedere ambao sisi huwa tulikuwa tukiwasafirisha kwenda nje ya nchi, na ni kwamba tulikuwa tunawapunguza. Sasa baada ya miaka 6 hii wamezaliana, ni balaa balaa balaa. Sasa tunaiomba serikali isikilize kilio chetu, ni cha kwetu sisi pamoja na wakulima walioko vijijini. Nafikiri Mama Samia atasikia kilio chetu, atufungulie kazi, tupige kazi.